Historia ya maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima lilianzishwa na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa, yaani UNESCO, mwaka 1966, na kwa upande wa Tanzania kuadhimishwa rasmi ilianza mwaka 1967 chini ya uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu mgeni rasmi, sherehe za kilele cha Juma la Elimu ya Watu Wazima nchini linafanyika Septemba 8 kila mwaka. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano wa majukumu mbalimbali, sherehe hizi kwa wilaya yetu ya Kilosa tumeazimia kufanya siku ya leo tarehe 25. Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya wilaya ya Kilosa inaadhimisha kilele cha Juma ya Elimu ya Watu Wazima mwaka huu ikiwa na kauli mbiu isemayo ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya wilaya ya Kilosa ina jumla ya watu wazima 637,032, kati ya hao wanaume 308,204 na wanawake 308,828. Idadi hii imekuwa kwa mujibu wa sensa 2022. Ndugu mgeni rasmi, kiwango cha kujua kusoma na kuandika kwa watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea nchini kimeongezeka kutoka asilimia 78.1 mpaka asilimia 83. Hii ni kwa sababu ya serikali kuweka mazingira rafiki kwa watu wote kupata elimu, hususan elimu ya watu wazima. Ndugu mgeni rasmi, elimu ya watu wazima hutolewa kwa wanafunzi waliochelewa kujiunga na masomo kwenye mfumo ambao ni rasmi, kwa maana nyingine ni mfumo wa kawaida. Mfano, tuna MEMKWA. MEMKWA watoto wanaanzia miaka 9 mpaka 13. Hivyo wanafunzi wakifanya vizuri, kwa maana mtihani wa darasa la 4, ataendelea na darasa la 5 kwenye mfumo ambao ni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, elimu ya watu wazima hujumuisha maarifa, ujuzi ambao hutolewa kwa watu wazima ili kuinua ubora wa maisha yao kutokana na shughuli na au kazi wanazofanya katika mazingira yao. Pia hujumuisha mafunzo ya stadi ya kusoma, kuandika na kuhesabu, yaani kisomo chenye manufaa na kisomo cha kujiendeleza. Ndugu mgeni rasmi, shughuli ambazo zinafanywa kwa maana ya idara zote, idara ya sekondari na idara ya msingi, kwa kitengo cha elimu ya watu wazima. Kwanza tuna MEMKWA. Ndugu mgeni rasmi, MEMKWA ni mpango wa elimu ya msingi kwa waliokosa ambao ulianzishwa rasmi mwaka 2003. Lengo lilikuwa kuwawezesha watoto wote ambao hawakupata nafasi ya kuingia darasa la kwanza katika mfumo ambao ni rasmi kutokana na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza inaweza ikawa umbali kutokana na umri wa wanafunzi, lakini kuna changamoto za utoro, kuna changamoto za migogoro ya familia, kuna changamoto za ugonjwa. Yote hii inapelekea watoto kuchelewa kujiunga na masomo kwa muda sahihi. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo katika mfumo huu umegawanyika katika makundi mawili, yaani tuna kundi la kwanza na kundi la pili. Kundi la kwanza nimeshalisema kuwa mtoto anaanza na miaka 9 mpaka 13, lakini huyu akifaulu anaendelea na darasa la 5, anaingia kwenye mfumo ambao ni rasmi. Lakini kuna kundi la pili ni vijana wenye umri wa miaka 14 mpaka 18. Huyu anaenda kwa stadi za KK kwa maana ya kusoma, kuandika, kuhesabu. Huyu akimaliza, akimudu anaruhusiwa kuendelea na shughuli zake zingine za uzalishaji. Ndugu mgeni rasmi, kwa wilaya ya Kilosa tuna vituo 26 vya MEMKWA ambavyo vina wanafunzi hawa wa MEMKWA. Ndugu mgeni rasmi, tuna program nyingine inaitwa elimu masafa, tunaita kwa kifupi ODL, Open and Distance Learning. Ndugu mgeni rasmi, Elimu ya masafa ni elimu inayotolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa walimu kujiendeleza kitaaluma kwa ngazi ya stashahada, shahada wakiwa kazini. Wilaya ya Kilosa tuna kituo kipo pale Mazinyungu shule ya msingi, lakini mpaka sasa tuna wanafunzi 72 ambao ni walimu wanasoma huku wakiendelea na majukumu yao kama kawaida. Kipindi cha likizo basi wanakutana pale wanasoma. Tuna MESKWA hii ya sekondari kwa wale walio kwa elimu wa wanafunzi waliokosa elimu ya sekondari. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri ya wilaya ya Kilosa tuna kituo pia cha watoto wa kike waliokatishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Mpaka sasa tuna wanafunzi 22 kwa kituo hicho ambacho kipo pale Mazinyungu, lakini tuna wanafunzi wengine wapo chuo cha maendeleo ya wananchi FDC Ilonga. Tuna elimu ya stadi za maisha hapa. Ndugu mgeni rasmi, tuna shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania kwa maana TFCG, wana programu yao ya Eco School. Hii imejikita katika kutoa elimu bora, namna utunzaji wa mazingira, ujasiriamali, watoto kujiamini. Wana programu yao ya bunge la wanafunzi. Kwa hiyo tunaamini mtoto atafaulu darasani, lakini lazima awe na stadi za maisha, aweze kujiamini. Kwa hiyo wana mbinu za ufundishaji, wana mbinu hiyo ya bunge la wanafunzi. Tunaamini watoto tunaweza kuwajengea uwezo mkubwa zaidi. Lakini TFCG wana program katika shule zetu 32. Ndugu mgeni rasmi, tuzungumzie elimu maalum. Kitengo cha elimu maalum kina jumla ya shule jumuishi 17 na vitengo 8 vyenye aina zote za ulemavu. Halmashauri ya wilaya ya Kilosa ina jumla ya wanafunzi 530 wenye mahitaji maalum wakiwemo wavulana na wasichana. Pia idara ya elimu msingi na sekondari tunatoa rai kwa wananchi kuto kuwaficha watoto wote wenye ulemavu, kwani nao wana haki ya kupata elimu kama watoto wengine. Ndugu na ufundi stadi, halmashauri ya wilaya ya Kilosa ina vituo vya ufundi stadi. Tuna VETA, tuna VETA Dakawa, tuna VETA Mikumi, tuna chuo cha maendeleo ya wananchi FDC. Vyote hivi wanatoa fani mbalimbali, fani ya magari, kompyuta, umeme, ujenzi, upishi, udereva na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, idara ya elimu tumekuwa na mafanikio kwa hivi vitengo viwili, kwa hivi kitengo cha elimu ya watu wazima kwa maana ya msingi na sekondari. Mpaka sasa wilaya ya Kilosa tumefanikiwa kuandikisha jumla ya wanafunzi 127, wote wamefaulu kujiunga na darasa la tano katika mfumo ambao ni rasmi baada ya kufaulu mtihani wa darasa la 4. Lakini mwaka 2023/24 wapo wanafunzi wapatao 82 waliweza kuhitimu darasa la saba na kujiunga na elimu ya sekondari kwa mwaka 2023/24. Halmashauri ina programu maalum ya kuwajengea uwezo walimu katika mbinu na njia za kufundishia na kujifunzia kupitia MEWAKA. Tuna hiyo program, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi. Tuna MEWAKA inafanyika ngazi ya shule, ya kata na vituo vyetu vya walimu ambao tunaita TRC. Yote hiyo katika kusaidia kupunguza idadi ya wanafunzi wasiomudu stadi za KK. Katika kuhakikisha watoto wote waliopo shuleni wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu, idara ya elimu msingi na sekondari wilaya ya Kilosa kupitia walimu wakuu na wakuu wa shule, watendaji wa vijiji na wakata, tunasimamia utoro kuhakikisha watoto wote wanafika shule. Pia mafanikio mengine tumepata walimu ambao wanasoma kwa programu hii ya ODL. Mpaka sasa tuna walimu 160 ambao walitoka kwa ngazi ya cheti, sasa hivi wana diploma kupitia hii taasisi ya elimu ya watu wazima. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ambayo tunayo, tuna changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto ya kwanza, Upungufu wa walimu umewafanya walimu waelemewe na kazi kwenye madarasa ya mfumo rasmi na kushindwa kusimamia madarasa ya watu wazima, kusimamia madarasa ya MEMKWA. Upungufu wa vyumba vya madarasa, msongamano umekuwa mkubwa, kukosa fedha za ufuatiliaji na utoaji wa honoraria kwa walimu wanaofundisha watoto wa MEMKWA. Maafisa wa ngazi ya wilaya, kata na shule kutokupatiwa mafunzo juu ya namna ya kusimamia kwa ufanisi elimu ya watu wazima. Changamoto nyingine, ajenda ya elimu ya watu wazima kutojadiliwa na kufanya ajenda ya kudumu ili kuweza kufikia malengo ya utekelezaji wa elimu ya watu wazima nchini. Upungufu wa rasilimali fedha katika kuendesha mipango ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, hususani katika maadhimisho haya ya elimu ya watu wazima. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa, kwa niaba ya mkuu wa division ya elimu ya awali, mkuu wa division ya elimu sekondari, nitoe shukrani za dhati kwa wadau wote walioshiriki kufanikisha jambo hili, tukianza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, walimu wakuu, maafisa elimu kata na uongozi mzima wa kata ya Magomeni kwa kufanikisha zoezi hili. Lakini pia tushukuru kamati ya ulinzi na usalama, wamekuwa nasi katika kuhakikisha kuna ulinzi. Lakini pia tuendelee tumshukuru pia viongozi wa dini ambao tuliwaalika, kuna baadhi wamefika, lakini tumshukuru diwani wa kata ya Magomeni naye amefika. Lakini la mwisho na kubwa zaidi, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa fedha nyingi kuboresha miradi ya elimu. Lakini tunaamini miradi ya elimu ikiboreshwa zaidi na elimu ya watu wazima itapaa juu kama tunavyotarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu, naomba kuwasilisha. Asante.